Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Kabla hatujaanza hutuba yetu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, asitufishe ila dhambi zetu ametufutia, aibu zetu ametusitiri, deni letu tumelilipa. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye shida Mwenyezi Mungu aondoshee shida yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi njema, kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Khutba yetu ya leo twazungumzia namna gani twatakiwa tufurahikie kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, qul innama a'idhukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid. Sadaqa Allahu alazim. Bila shaka alhamdulillah, kwa kuwa tumefikiwa na mwezi muhimu wenye tarehe muhimu wenye tukio muhimu kwa kila ule ambaye ana ubinadamu, hata kwa kuwa Muislamu yoyote ambaye kwamba anao ule ubinadamu, yastahiki mwezi kama hunu auelewe kulipatikana kitu gani. Maana hakuna mazuri yoyote yaliyoko ulimwenguni yastahiki kuitwa ni mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila asli yake ni kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe pale unapofurahia kuwa amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au wataka kusherekea zuri lolote, ujue asli ya hilo zuri ni kule kuwa alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini usishangae ukamwona yule ambaye kwamba yeye hajui maana ya kusherekea kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza katika Qur'ani, am lam ya'rifu rasulahum, maana yake bal lam ya'rifu rasulahum, hawakumjua mtume wao. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Natija ya kutomjua, fahum lahu munkirun, wamekuwa humkanusha yeye au huyakanusha mambo yake au hukanusha sifa zake au hukanusha makatazo yake. Sababu ya msingi, lam yaarifu rasulahum, hawakumjua mtume wao. Hapa ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa talmih, atupa ishara kwamba mwatakiwa mumjue mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi tutamjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Katika aya nyingine niliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume atuambie, qul innama a'idhukum biwahida, mimi nawaedhea nyinyi kwa jambo moja. Jambo gani hilo ya Rasulullah? Antaqumu lillahi mathna wa furada, musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sawa mkiwa ni wawili wawili, sawa ikiwa ni wewe peke yako.
Msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huku kusimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, baada yake tukuwa sisi tumesimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuna ombi gani twatakiwa tulifanye baada ya hapo? Thumma tatafakkaru, kisha mukae mufikirie. Ma bisahibikum min jinna, huyu sahibu yenu, yani huyu mtumi hakuwa mwandazimu. Sasa wewe utaweza kweli kumfikiria mtumi kwa kuwa hakuwa kadhaa bila ya kumsoma mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kweli wewe utaweza kukisherekea kitu ambacho kwamba wewe hukijui asili yake na usuli wake na faida yake? Haya si masala ya kuwa wapewa 5,000, 10,000 au wapewa milioni 5, milioni 10, yalla toka barabarani uingie kwenye mshindo. La, ni masala yataka kusherekea amalia. Yoyote yule ambaye kwamba amalia hasherekei bado huyo hajajua maana ya kumsherekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yoyote yule ambaye kwamba atakuwa hana mutabaa amalia kumfuata, mnahitaji sijui practical au theory, practical ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado huyo hajajua maana ya kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikupe mfano uliokuwa hai. Baba msomi ana kila aina ya certificate, baccalaureate, sijui PhD, kila kitu. Mtoto wake awe hakusoma chochote, lakini kila endapo, babangu ndiye doktora, babangu ndiyo kadhaa, babangu ndiyo kadhaa, babangu ndiyo kadhaa. Kweli itamfidisha yule mtoto tuweze kusema kwamba na huyu pia amesoma kwa sababu humtangaza babake? La. Na iwapi natija ya kuwa wewe babako amesoma, wewe mwenyewe hujui chochote? Imekufalia kuwa babako ni msomi na wewe hukusoma chochote? La wa alfu la. Hunu ni mfano wa wewe ambaye kwamba wataka kudai kwamba washerehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wewe hujamsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, au na wewe hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo upungufu mkubwa kwa Waislamu ni kuwa waona kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mujarradi wa kuisoma tarehe, lakini hawajui kwamba ni wajib. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia thumma tatafakkaru, kisha mukae kwa amri tuamrishwa sisi, tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Huwezi kukifikiria kitu ikiwa hukijui, na ikiwa wakijua kidogo fikra yako itakuwa ni ndogo katika kile kitu. Kwa kiasi ya kukisoma kile kitu ndo waweza kukifikiria, kwa kiasi ya kukijua kile kitu fikra yako ndo itakuwa yaweza kutembea. Lakini leo masikitiko makubwa kwa Waislamu, tuna uchache wa kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, msishangae mkiona watu wanakataa hili na lile kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe Muislamu huwi mwaminifu na Mtume amekutaka kuwa mwaminifu? Vipi wewe Muislamu huwi mkweli na Mtume ametaka uwe mkweli? Vipi wewe Muislamu hukhini wakhini na Mtume ametaka usikhini? Vipi wewe Muislamu wasengenya na Mtume amekukataza usisengenye? Vipi wewe Muislamu wagombana na Mtume amekukataza usigombane? Tatizo ni kwamba am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawajamjua na hawataki kumjua. Ndio ikawa haya maamrisho yake, ndio ikawa haya makatazo yake wayakataa. Sisi hatukumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema Muhammadur Rasulullah, lakini aina haqiqatu qaulina anna Muhammadar Rasulullah? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alitangaza mapema akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie Muhammad, ikiwa wao wadai, waelezea, watangaza kwamba sisi ndio wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fattabi'uni, basi fattabi'uni, nifuateni. Mutabaa, tumfuate katika matendo, tumfuate katika maneno, tumfuate katika fikra, tumfuate katika yatakayo. Na hatuwezi kumfuata ikiwa hatujamsoma.
Upungufu uko mkubwa sana kwa Waislamu kukosa kumsoma mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu hupendelea asome vitu vingine na huona raha kuvisoma vitu vingine, lakini lau ukamwekea darasa la kuelezea sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukamwambia ni kwenda kusoma tarehe. Wallahi lau tungekuwa Waislamu twamjua kweli. Wamasri wanamsemo wasema, lau arafuhu hahibuhu, lau wangemjua wangempenda. Tatizo hawajui. Na ndio ule Majununu Leila alimwambia mfalume, akamwambia tatizo wewe humjui Leila, ndo kaona ukanilaumu mimi, lakini lau ungemjua Leila haungekuwa kama mimi na wewe ukaitwa Majununu Leila. Sasa lau na Waislamu kweli tungekuwa twamjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumemsoma kidhati. Leo angalia mustashriqin, watu husilimu kwa kumsoma Mtume, lakini nani ambaye kwamba amezidi mahaba kwa kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Hasa yale mahaba yamezidi kwa ajili ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimsoma Mtume lazima yatakuja moja katika mawili, lazima, la thalitha lahuma, kuzidi mahaba ya ukweli au hasad, kumkataa hasadan min indi anfusihim, chuki tu. Na haya ndio aliyoelezea Aba Sufyan alipoitwa na Herakli. Herakli alipata habari kwa kuwa kuna mtu Maka adai utumi. Herakli akawaambia, munao watu ambao kwamba waweza kunielezea huyu mtu ambaye kwamba adai utumi? Akaambiwa kuna watu wamekuja kufanya biashara watoka sehemu za huko huko Hijazi. Akaambia nileteeni. Walipoletwa Abu Sufyani huko ndani, akaambiwa kuna mtu katika nyinyi amjua mtu anaitwa Muhammad? Abu Sufyani akasema mimi ni jamaa yangu. Haya, nielezea. Akaanza kuelezea mambo anayoyaamrisha, mambo anayoyakataza. Akaeleza sifa kwa namna ziliyoko juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaulizwa suala, ikiwa yeye hawezi kuwadanganya nyinyi katika mazungumzo yenu, kweli aweza kuwadanganya kuhusu kutoka kwa Mola wake? Akasema la, haiwezekani. Mazungumzo ya kawaida hasemi urongo, atamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia basi fabima tukadhibunahu, kwa nini mwamkanusha ikiwa hali namna hii? Mimi mwamueleza kwamba nyinyi kana yakulu minkum alqawiyu aldhaif, ilikuwa mwenye nguvu akimsonga ule mnyonge, kama hali iliyo sasa hivi waambiwa mnyonge msonge, wewe una uwezo, huyu hana uwezo, uje tukua mali yake, tia ndani, mfanyie kadhaa. Ilikuwa hali hii wakati kabla hajaja Mtume swalla sallam, hali ilikuwa hii, kunna na'budu al-awthan, tulikiabudu wakiabudu masanamu, wa kana yakulu minna alqawiyyu wadh-dha'ifa, wa kunna na'kulu al-maytata wa kunna na'kulu ar-riba wa nati al-fawahisha. Machafu yote yalikuwa yamepatikana, huyu amekuja kuyakataza. Mwakaambiwa kiwa mtu amekuja kukataza machafu, mbona mwampinga? Sikiliza jawabu. Amekubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe mzuri sana, lakini tatizo ni hili. Mmemsoma, kunna nahnu wa bani Muttalib farasai rihan, sisi na Bani Muttalib ndio vyama vikubwa viwili, ndio kwa lugha ya sasa chama kikubwa viwili. In aqamu aqamna wa in faalu faalna wa in nahau nahaina. Wakifanya jambo, wakimsimamisha mtu na sisi tusimamisha kwenye upande wetu. Wakifanya jambo lolote na sisi tufanya kama hilo. Wakikataza jambo lolote na sisi tukataza kama hilo. Wakiasisi jambo lolote na sisi tuasisi jambo kama hilo. Manake twashindana farasai rihanin, ngoma sanjare sisi na wao. Lakini sasa sote tukubaliana kwamba mtume alobakia ni mmoja tu. Kuna mtume atatumilizwa. Kwa bahati mtume ametoka kwao, wa anna lana nubuwa, hatuwezi tena na sisi kusema na huyu wetu. Sote tukubaliana mtume alobaki mmoja, hili tulikubaliana. Sasa kwa bahati ametumbuza kwao, ametokezea kwao kwa Banu Muttalib, sisi hakuna tena ndia nyingine ilobakia kumpinga. Subhanallah.
Si twakubali kwamba kuna utumi, kuna na mtume atatumilizwa, lakini tatizo sasa, sisi tulitarajia mtume aje kwetu tupate kuwashinda wao. Mtume amekuwa kwao, imekuwa sisi hatuwezi tena kudai utumi kwa sababu hakuna hata mmoja katika akili yake asema bado mitumi miwili, tukubaliana mtume ni mmoja. Kwa hiyo hakuna njia iliyobakia ila sasa tumpinge. Ndo tumeamua sisi na wao ni vita, hatutokubaliana kwa sababu wametushinda katika hapo. Sasa njia iliyobakia ni kumvunja tu huyu mtume. Hii ilikuja kwa natija gani? Kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wampinga hasadan min indi anfusihim, ni chuki tu, hakuna jambo jingine. Min baadi ma tabayyana annahu alhaq, baada kuwa imewabainikia ni kweli, lakini la basi. Sasa hakuna anayemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna itakiwavyo ila atapata moja katika natija mbili: ampinge kwa chuki au amfuate kwa kumjua. Na yoyote umuonaye hamfuati itakiwavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sababu ya msingi hajamsoma. Angalia wewe namna gani katika biashara uifanyayo, sawa umeajiri, sawa umeajiriwa. Huwezi kusema mimi namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na biashara yako ni ya haramu. Huwezi kusema mimi namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na manunuzi yako wanunua kwa haramu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuacha mmoja wenu daniq, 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 yani kama kusema kwa lugha ya sasa hata sijui niseme gani, ngawa zamani tukisema ndururu, sasa sema ipi pesa ipi ambayo haitumiki? Shilingi. Sasa hivi shilingi haitumiki, hata ukaenda nao kwa Wameru kwambia hatutaki hizo silver. Shilingi uiate shilingi ya haramu, shilingi wajua hii shilingi tu ni ya haramu, ukaiacha. Mtume swalla sallam asema khairun min 70 hajja, ni bora kuliko kwenda kuhiji hija 70, sababu wewe umeata haramu mmoja tu. Lakini sasa vipi wewe utaweza kuata haramu na wewe humjui yule aliyokuja kukataza haramu ana umuhimu gani kwako wewe? Lakini lao ungekuwa wamjua ungeweza kuliacha hili. Vipi wewe utatwambia kwamba mimi nasherekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume amezaliwa. Wajua maana kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Labda pengine wengine hatujui maana kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni haya. Mwenyezi Mungu katika sunna yake alkaunia, na hii ndio hata wasokuwa Waislamu walikuja wakamsoma Mtume wakaona kitu chochote ambacho kwamba kwa mtazamo chaonekana ni kitukufu, kina kitu hufanyiwa kikaitwa opening ceremony, si ndio? Kitu chochote, kuna mashindano sijui ya safari reli mwanzo, kuna opening ceremony, kuna mashindano ya mipira kadhaa na kadhaa, kuna matayarisho yale ili kujulishwa kwamba kuna tukio laja, kuna tukio laja. Kwa hiyo jamanini, attention please, kuweni yani laftul intibah. Sasa hii kuwekwa tayari, mseme kuna nini jamani lataka kutokea? Mbona tuona mabendera, mbona tuona manainai, mbona tuona maembalesi upita huku ghasia ghasia. Ah, rais waja. Oh, yule ambaye alikuwa hana habari apate habari. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwekea vitu kama hivi. Waarabu walikuwa ni umma ambaye kwamba si wasomi wala si wagunduzi wa kugundua vitu. Waarabu wakienda kinunua biashara, akipeleka biashara imekwisha. Hawatajiki katika ulimwengu kama itajikavyo Furs, itajikavyo Rome, itajikavyo Sin, itajikavyo miji mingine, lakini Waarabu walikuwa hawana kitu cha kutajika. Sasa huyu mtume atazaliwa kwa Waarabu, akitoka tu hivi azaliwe kama wanavyozaliwa wengine, nani watajua ulimwenguni kwamba kuna jambo limetokea si la kawaida? Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka sasa kuleta zile opening ceremony. Faris kule kulikuwa kuna moto umewashwa miaka 1000 haujazima ukiabudiwa. Moto miaka 1000 hutiwa mafuta huwaka tu. Siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulizima bila ya kujulikana. Ikawapa yani question mark, kuna nini?
Huu moto haujajaliwa hata kufifia. Leo vipi umezima pwa? Kuna nini jamanini kumetokea? Na hapa ni ishara kwamba kuna kiumbe amekuja, kitu cha kwanza atakawa awatoe nyinyi katika kuabudu esokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe wadai washerekea kuzaliwa Mtume swalla sallam, kuwa mkweli, wakiabudu kitu gani? Sema mimi namwabudu Mwenyezi Mungu naja msikitini. Kweli waja msikitini ukamwabudu Mwenyezi Mungu? Wajua maana al-ibada? Wajua maana ya kuabudu kweli? Ibada ni al-inqiyad, kufuata na kujisalimisha bikulliyatak, wewe mzima wafuata yale atakao Mwenyezi Mungu. Wa ila ikiwa ni kusimama na ukarukuu na ukasujudu, na Mtume swalla sallam alinena kitambo, kam min musallin laysa min salatihi illa alqiyam. Wengi kuna watu wanaswali lakini hawana chochote wapatacho ila ni kule kusimama. Na hadithi nyingine akatwambia, man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar fala salata la. Manake lengo kusimamisha hii dhahir, lakini hii dhahiri ilete matunda, ilete matunda. Sasa wewe umemweka mtu mlinzi, amesimama, mepita mtu umetoa tairi umekwenda nayo, mepita mwingine umetoa side mirror umekwenda nao. Ukikuja kumwambia wewe vipi bwana? Ah bosi, nimesimama nimeona mtu amekuja amechukua tairi ameenda nayo. Nimesimama nimeona mtu amekuja amechukua kioo ameenda. Sasa lengo si kusimama, lengo ni kufikishia yale malengo kwamba mali yangu ihifadhike. Na lengo la swala ni likukataze, aqimi salata, simamisha swala. Kwa nini ya Rabbi nisimamishe swala? Kwa sababu swala ina kazi muhimu sana. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala yakataza fuhsh, kusema machafu, kutazama machafu, kusikiliza machafu, kutenda machafu, kuamiliana kwa uchafu, wal munkar, na kila baya. Swala ukataza. Ndio Mtume akaifasiri aya, man lam tanhahu salatuhu, yule ambaye kwamba haitomkataza yeye swala yake, anil fahshai fala salata la, haja swali, hajafikia kwenye malengo. Yatakiwa wewe uwe na malengo. Leo twaishi hapa, kila mmoja huwa na malengo, na ule akili, na ule mwenye akili hutaka kuonesha umma kwamba mimi nina malengo muhimu sana. Nikupe mfano, mumeenda sehemu kusoma, ni Ulaya, ni wapi, ni wapi, mkaambiwa wewe unataka kushukia wapi? Asema mimi ikiwa kuna nyumba za kukodisha karibu na skuli itakuwa bora. Mwingine akasema mimi napenda kukaa, napenda sea breeze, hata kama mbali na skuli, lakini mimi nataka kuwa kwenye bichi bichi. Ni nani katika hawa wawili tutasema kweli huyu amekuja na malengo ya kusoma? Uambiwa apenda wa ibada, upenda kuketi karibu na msikiti, na mgonjwa upenda kuketi karibu na hospitali. Sasa ili kuonesha yale malengo. Sasa wewe malengo yako yako wapi? Waswali, malengo ya swala ni nini? Wafunga, malengo ya kufunga ni nini? Washerekea Mtume, malengo ya kusherekea ni nini? Ni kudhihirisha zile sera zake, ni kudhihirisha zile tabia zake. Wewe mgomvi mkubwa hakuna kama wewe, kila mtu umeteta naye, mpaka wazazi wawili, na sallallahu salama talafi. Kisha ati una na vikao fulani vya kusherekea Mtume swalla sallam. Kadhib, urongo. Hakika ya kusherekea ni mutabaa. Haya ni madhari ya kuweza kukumbusha. Hii sherehe ni kuweza kukumbusha, jamanini, kuna mtu fulani, huyu mtu fulani ataka kufuatwa. Lakini ikiwa ni mujarrad, sasa mtu akae aimbe mtume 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 mtume, haswali, hasomi Qur'an, hamsomi huyo mtume, kweli tutasema huyu ampenda? Lakini yule anaye kwamba ana amalia mutabaa kumfuata huyu, tutasema ana haki zaidi, ingawa yakipambana mawili ni mazuri. Wewe wamfuata, falladhina amanu bihi, Mwenyezi Mungu aelezea mfumo wa kumpenda mtume, falladhina amanu bihi, wale walomwamini, waazzaruhu. Hakutosheka kwamba mimi nimemwamini, lazima awe na kategori nyingine, nayo ni ipi? Azzaruhu, kumtangaza. Yoyote alomwamini ikiwa hatokuwa na mpangilio maalumu wa kumtangaza mtume, ima kitwabia, ima kwa mabango, ima kwa njia nyingine yoyote ambayo kwamba wewe iona hii njia ni sawa. Lengo tufike Maka. Wewe waona utakwenda na ndege, bismillah. Huyu ataona atakwenda na mashua, bismillah. Huyu atakwenda na trela, bismillah. Huyu atakwenda na gari ndogo, huyu atakwenda na chakula hizo JSR, yallah. Almuhimu lengo tukutane wapi? Maka. Lazima uwe na program gani ambayo kwamba wewe kama una imani, Mwenyezi Mungu akwambia baada ya imani waazzaruhu, akamtangaza. Ndio wale wenye akili katika kila madal usur waliona ni njia gani ya kuweza kuelimisha watu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakatutungia maulidi. Lengo ilikuwa na madhumuni ni kukusomea wewe sera ya Mtume, sio lengo na madhumuni yalla watu wakusanyike basi waseme wamesoma. Tukitoka tumejua nini kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa maulidi yoyote yatakuwa yasomwa ni maulidi, ndani yake watu wakitoka watakuwa hawakupata message yoyote ya kuhusiana na ule kiongozi wao, hayafai kuitwa maulidi. Tutaka hii ni risala, wale wenye akili walieka ni risala, wakiwasomea wao ni Waarabu wakatunga Kiarabu. Na wewe angalia ni njia gani utaweza kuwaelimisha watu juu ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maal asafi shadid, mutanisamehe, wengine mahala baada ya kumfundisha mtume henda wakaanza kutukana watu. He, mtume alikuwa akatukana mtu sallallahu alaihi wasallam? Laysa almu'minu bilbadhi wala alfahishi wala allaan wala at-ta'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mu'min hajui kusema machafu, na ndiyo haijapokewa kwamba hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtukana mtu, haijapokewa maisha yake. Sababu wa innaka la ala khuluqin adhim sallallahu alaihi wasallam. Mwenye tabia hajui kutukana. Ukijiona wewe umemtukana mtu, jua na wewe huna tabia. Hana adabu bwana, yontukana bure bure, na wewe pia huna adabu. Kama ulikuwa wewe una adabu ungemuonesha mimi nina adabu, mwenye adabu hatukani. Lakini sema amenitukana bwana, na Mwenyezi Mungu ametuambia faman itada alaikum fa'atadu alayhi. Alikwambia tukana au amekuamrisha? Ruhusa, amekuamrisha ruhusa kwamba ikiwa wewe huna adabu na wewe tukana, ruhusa. Si yeye hana adabu na wewe ikiwa huna adabu. Lakini amaliza aya uangalie, waman afa fa ajruhu ala man fa ajruhu ala Allah. Samehe, mekutukana wewe usimzungukie, sababu mimi nina adabu na mwenye adabu hatukani. Mtume swalla sallam hakutukanwa, ametukanwa sana. Ndio hii aya tukaisoma, thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna, hana wazimu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme hana wazimu? Kwa sababu wao walimwambia wewe una nini? Una wazimu. Wao walimwambia wewe ni shair, walimwambia wewe ni mganga. Yote hakuna aliyojibu hata moja Mtume swalla sallam. Angalia mitume mingine walipoambiwa inna lanaraka fi safaha, qala laysa bi safaha, mimi sina ujinga. Lakini hakuna mtume alinena mimi si mwandazimu. Mungu anamwambia wama sahibukum bimajnun. Hakusema ya jamaa ma ana bimajnun, hakuna. Sababu adabu yako imeshinda hata wale mitume. Wale mitume angalau waliruhusiwa kuwafafanulia watu ma bisahibikum min jinna, lakini wewe adabu yako iko juu, hufai hata kujibu, mimi nitawaelezea tu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia thumma tatafakkaru, ketini mufikiri. Vipi utaweza kumfikiria huyu hana wazimu ikiwa wewe hutomsoma? Si maana uketi tu wewe. Tatafakaru kwa maana umsomeni ndio mtaweza kumjua. Huwezi kukifikiria kitu hukijui. Mimi leo nikwambie kuna teknolojia mpya imetoka, hakuna haja tena MRI hiyo baba ya kuonesha kila kitu, hata kama una kovu ndani ya nyama itakuonesha. Kweli wewe kuna akili yule unasema leo mimi baada ya kula nataka nikae niifikirie tu iko vipi iko vipi, utajisumbua. Shati uwe na sura uisome kisha ndio ifikirie waliitengeza vipi, kwa nini ifanye kazi namna hii, lakini kitu tayari umeshakijua. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba hukijui ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika kuisifu pepo alisema ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sura utakavyofikiria bado. Nakumbuka kiswa shekhe mmoja alikielezea pepo. Kuna bwana mmoja akamuinulia mkono, Sheikh, salamu alaikum. Salam. Wewe ushakwenda Dubai? Akamwambia bado. Wewe hata pepo fai kuielezea. Dubai huijui wewe, utakuwa tuelezea. Maana la, hata kama amejua mji gani, hawezi.
Fikra yako isifikirie ukasema angalia miji wa China walivyotengeza, baba peponi kutakuwa mara mbili ya hii. Alokuambia kwamba peponi fanana na miji ya Kichina nani? Mwenyezi Mungu amekwambia wala khatara ala qalbi bashar, haijapitia katika mawazo. Kwa hiyo kumsherehekea hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuwezi kumsherehekea kihakika ila tukiwa tutamsoma. Tumsome kisawasawa, tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu alivyomleta. Hili huu moto wa Fursi ukazimika. Kule Iraki kulikuwa na bwawa like lile likazama, like yani kuna ziwa lilizama, umri wake halijakauka, kwa kuzaliwa Mtume likakauka. Maka kulikuwa kuna masanamu ndani ya Alkaba, walianguka wote, mpaka wengine wakati wa kuwekwa wakawa wajengewe na kwa silva wachomelewe, wakaja wakavundwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa fathi Maka. Yote hii likiwapa fikra hawa, mbona jamanini hawa miungu iketizie siku zote haitetemeshwi, hupiga maradi hapa lakini vitu vimeshika pale pale, moto huwaka, huteremka mvua namna iteremkavyo. Kule Romu kulikuwa kuna shurafati, pila hizi 14, 10 zilivundika kwa siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na 4 zilikaja zikavundika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati wa futuhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba ufalume wowote, dhulma yoyote itaondoka. We leo Muislamu wapewa hii ni picha kuonesha kwamba hawa walikidhulumu, Mwenyezi Mungu awaonesha ufalume wenu utaondoka, na wewe akuonesha wewe Muislamu, kwa nini uishi wewe wadhulumu watu? Kwa nini? Ikiwa wale walikuwa wakijitahidi na wakijigamba na wakijiona, lakini kwa kuja Bwana Mtume swalla sallam alikuja kumaliza dhulma katika hii, akaja akaleta nuru. Wewe nuru kama hii, mwangaza kama huu, umekunufaisha kiasi gani? Umeweza kupata natija nao kiasi gani? Nikimalizia, Abraha Malik al-Habasha alipelekewa habari kwamba Waislamu wana Al-Kaaba, na hili ndio tukio la mwisho kabla kuzaliwa Mtume. Lilikuwa kwa kadri ya siku 50 ndio azaliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwamrisha mfalme wa Yemen ajenge Al-Kaaba ili watu badala ya kwenda Maka waende Yemen. Yule bwana akajenga Al-Kaaba. Ghera mmoja katika Waarabu zikamshika, akaingia kwenye ile Al-Kaaba paka paka choo. Paka paka choo. Subuhi watu wakaenda haisikiziki. Nani amefanya mambo kama haya? Akaambiwa ni watu waliotoka Maka wana wivu na Al-Kaaba hii yenu mpya, na mimi nitawaonesha, nitakwenda kuivunda. Katoka kaandaa jeshi kubwa, wakatoka waenda kuvunda Al-Kaaba. Ikawa ndiani wakipita kama alivyonena Mwenyezi Mungu, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Haifai wewe ukiingia mahala usitaki kutawala tu, usitake wale watu wa pale wajulikanao, wale tutawaangusha angusha, tutawavunja vitu mara moja. Hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea ni tabia mbaya. Wakadhalika yafalun, yani hali yao waishi na tabia namna hii. Ikafika wamefika Maka sasa, wakatukua ngamia wa Abu Talib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib akawajia akamwambia, jamanini, mbona mmenitukulia ngamia ya wangu? Tumesikia wewe ndio mwenye Al-Kaaba. Akamwambia, la, mimi mwenye ngamia, Al-Kaaba ina mwenyewe, nyinyi ndani mtapambana naye. Walilbaiti rabbun yahmiha, inendeni, mimi wangu ni ngamia, niregesheani mwenyewe, Al-Kaaba si yangu, nendani mtapambana na mwenye Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Na hapa kuna malmah mazito sana. Mwenyezi Mungu atuteremshia aya sisi, kitendo kimefanyika kabla mtume kuzaliwa. Kwa nini atuambie alam tara, hukuona wewe? Nani aliona katika sisi? Lakini akwambia amini hili tukio ninavyokuelezea kama kwamba wewe umefanya nini? Kama kwamba wewe umefanya nini? Umeliona. Vipi? Mimi nakwambia wewe hukuona, manake umeliona kama wewe waiamini hii ni Qur'ani. Kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, namna gani Mwenyezi Mungu aliwafanyia hawa ashabil fil. Kisha akupana mfano, ikiwa hawa niliweza kuwafanyia na wewe usijigambe.
Hawa waliona wao wamemiliki kila kitu, lakini angalia namna gani mimi niliwafanya. Arsala alaihim tayran ababil, ni nyuni, ndege hawa, ndege hawa wadogo tu, hawakutumilizwa hizi ndege za sasa zitengezao za Kimarekani wala za Kirasia. Huyu ndege mdogo hata ndiwa ni mkubwa. Mwenyezi Mungu akuonesha kwamba mimi jamani nina nguvu, sihitaji kutajia atomic bomb wala sijui bomu aina gani wala gani, la tairan, ndege kijidogo mimi naweza kukituma kikakumaliza wewe. Ikawa sasa tukio lizungumzwe, ndovu amekwenda kuvunja Alkaba, wakaangamizwa watu. Ndovu Alkaba mwapi? Maka. Maka mwapi? Maka ni mahala kadhaa. Watu wataka kujua habari za Maka. Sasa ikawa sasa ulimwengu mzima, kwa sababu lile tukio limetumwa na mfalme wa Habasha, na Habasha wakati ono umetawala. Habasha ametuma mfalme wa Yemen, Yemen ametoka kwenda sasa, ikawa Jaziratul Arab na sehemu nyingine yote yaizungumzia Maka. Huku watu huzungumza Maka, kutaka kufikiria Maka kumetokea tukio gani. Kitamaka huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye ametumbuka. Subhanallah. Mimi nataka watu wazungumze, wewe uje wakati wa jamani, haya matukio lazima. Kawaida sisi hapa hakutukii jambo ila huwa kuna jambo ambalo kwamba si la kawaida. Jambo si la kawaida, kuna kijana amezaliwa. Kijana huyu amezaliwa kama tulivyoelezewa katika tarehe, mamake aliona nuru imepiga mpaka akaona kusuru Sham, nyumba za Sham. Kwa hiyo kujua hizi tarehe za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam za kusaidia wewe na za kupa muongozo wewe namna gani utaweza wewe kumsoma na kuwa na hamu na huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wangu Waislamu, tumeingiliwa na mwezi yeo, mwezi kwanza wa mfungo sita, tumeingiliwa na mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafadhali kuwa na nafasi yoyote ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ole wako, huu ni mwezi amezaliwa Mtume, iwe wewe utamtangaza kwa sifa mbaya, mpaka watu waseme ikiwa Mtume ni wafuasi wake ni wale, hatuna haja Mtume huyo. Na bahati yako iwe kuna mtu atakuona wewe aseme wewe dini gani? Mimi ni dini ya Muhammad, mimi naitaka hiyo ya bakhtaka, bakhti yako, bakhti yako wallahi. Kwa hiyo angalia wewe kwako wewe ndia gani waiona ni nzuri ya kumtangaza Mtume. Ukae nyumbani kwako umsome Mtume, uwasomeshe familia yako, uwaelezee jamaa zako ni nani Mtume, alizaliwa vipi, alilelewa vipi, alikulia vipi, alitangaza dini namna gani. Fanya. Umeona uwaite watu msikitini, uwasomeshe, uwaeleze, fanya. Umeona ualike watu barabarani, fanya. Umeona ubandike bango, mimi nampenda Mtume, je wewe? Lakini tusitosheke kwa kusema. Usituambie mimi nimesoma, tuoneshe kuwa wewe umesoma. Usituambie sisi mimi nampenda, tuoneshe wewe wampenda, sisi tutakuhukumu moja kwa moja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.